Ilikuwa nimeipanga kwa ajili ya kutimiza ahadi zangu nilizozitoa. Hii ilikuwa toka mwaka jana, lakini ilipotokea janga la corona hapo ndio tukawa tumesimama. Kwa hiyo tukawa tumebaki na hii mizigo kwa kipindi hivi. Sasa leo ndio nikaamua kutimiza hiyo ahadi katika shule tatu za sekondari. Shule hii ya Migombani Sekondari, kuna shule ya sekondari ya Makongo Juu na shule ya sekondari Makongo Juu wilaya ya Kinondoni. Alafu kuna shule ya sekondari ya Somangila wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo ndo leo natimiza hizo ahadi zangu, na hii ni kutokana pia dunia imeenda kwenye teknolojia ya mawasiliano kwa kasi sana. Kwa hiyo jamii ya Watanzania naye inatakiwa iende sambamba na teknolojia ya kisasa ya TEHAMA. Hii itakuwa ni nyenzo ambazo zitasaidia wanafunzi na walimu kufanya kazi zao za masomo ya kufundisha na wanafunzi kupokea masomo kupitia teknolojia ya mawasiliano, yani TEHAMA. Kwa hiyo ni kusapoti serikali ya awamu ya tano katika sekta ya elimu. Kama unavyofahamu, Mheshimiwa Rais na serikali yake inayoongozwa na CCM iliahidi kuboresha huduma katika sekta ya elimu. Utakumbuka pale kuna elimu bila malipo, shule zimeboreshwa, shule nyingi zimejengwa, shule kongwe ne zimekarabatiwa. Watoto walikuwa wanakaa kwenye matofali, walikuwa wanakaa chini, lakini sasa hivi imekuwa ni historia. Kwa hiyo ni mambo mengi yameboreshwa, hata huduma ya maji, kuna shule zingine maji yalikuwa ni shida, lakini sasa hivi huduma ya maji yanapatikana. Mimi nimeenda kuomba, kwa hiyo ni kuomba, wala sikuuliza bei gani, lakini bei za kompyuta zinajulikana. Hizi kompyuta tano na printer moja.
Kwa hiyo kila shule itapata
Kompyuta tano na printer moja. Nilianzia Dodoma pale shule ya sekondari Ihumwa, lakini sasa nina shule tatu za Dar es Salaam. Mimi ni mbunge wa taifa, kwa hiyo nilikuwa natimiza kitaifa taifa. Waombe watoto muwe makini katika kusikiliza masomo, katika kujifunza. Tunahitaji tuwe na nidhamu, tusikilize ili tuweze kuelewa na hatimaye tuweze kufaulu. Haya ni maisha yenu binafsi. Elimu mnaosoma hapa ni maisha yako ya baadaye binafsi. Sasa tusicheze, tusirubuniwe watoto wa kike, watoto wa kiume, msirubuniwe kwenye makuvuta bangi, msirubuniwe kwenye kudokoa dokoa huko, kwa sababu kuna watoto wabaya wanapenda kuharibu watoto wa watu. Mmenielewa? Kuna taasisi za ovyo ovyo nazo zinapenda kuja mashuleni kuwarubuni watoto mambo ya ushoga. Hapana. Tusipate kiboko cha Mungu. Mungu hataki tabia mbaya. Haya nalazimika kusema kwa sababu tunayasikia. Mmenielewa watoto wangu? Ndio. Mnamfahamu Rais Magufuli? Ndio. Amewafanyia nini? Elimu? Bure. Some kwa bidii. Kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu ni kusoma kwa bidii. Ni kusoma kwa bidii. Ehe. Maana hapa siku nyingine nayo kina Magufuli wengine watatokana na huko. Kwa sababu Magufuli alikuwa na nidhamu toka akiwa shule. Sawa? Ndio. Si nanyi pia mnataka mfanikiwe baadaye?
Ndio. Mimi naitwa Judith Chalamila, ni mkuu wa shule ya Migombani Sekondari. Leo ninayo heshima kwa mheshimiwa wetu wa kuteuliwa na rais ambaye alikuja hapa mapema akatuahidi kutuletea kompyuta na sasa ametimiza ahadi yake. Kwa hiyo namshukuru sana mheshimiwa kwa niaba ya serikali nzima, maana najua anapofanya hapa Migombani anafanya kwa uwakilishi wa rais ambaye wananchi walimpa ridhaa, tuseme tulimpa sisi wa Tanzania ridhaa ya kuiongoza hii nchi kwa miaka 5, na naamini kwa mambo yanavyokwenda hata hii miaka 5 mingine ataimalizia.
Jina naitwa Utimilifu Bezaleli Elia. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Napenda kusema asante kwanza kwa Mungu kwa ajili ya rais wetu Magufuli. Anatimiza ahadi zake na tumeona utendaji wake. Tunashukuru kwa ajili ya wawakilishi wake.
Kwamba wametupa zawadi kubwa. Wengi wanatamani, ila sisi Mungu awazidishie kwa upendo wao.
Amina mama.
Na namshukuru Mungu pia kwa ajili yao kuleta hizi kompyuta. Kompyuta ni nzuri kama zinavyoonekana, ni nzuri, zinapendeza. Hizi zote ni kazi ya awamu ya tano. Mungu awabariki.
Huyu bwana mtoto mzuri huyu.
Asanteni sana.
Huyu bwana ngoja nimpe.
CCM oye!